Kwamba Rose nilikuwa naye na Rose naye namkubali sana. She's a fighter, she's very beautiful na ana miguu mizuri.
Una
Na ni kweli niendelee Dodoma, nathibitisha na mamangu alimuona kabisa. Na mamangu alituletea ugali tukala pale na nini akamuona. She's very beautiful by the way. So Rose na mtoto wake pia ananipenda sana. Na hata mtoto wangu anamjua pia Rose. Na hata katika sikukuu ya Idi, hata nafikiri hata Idi na yenyewe nitaenda pale. Kwa hiyo hicho ndio ninachoweza kukisema.
yani ni kwamba we na Rose hamkuwa na mahusiano yoyote ya kimapenzi?
Sasa hiyo of course siwezi kuiweka wazi moja kwa moja, lakini nataka kuthibitisha kwamba Rose nimekuwa naye karibu na ni mzuri, ni mrembo na ana miguu mizuri na ni msichana ambaye ana akili kwa mimi ninavyomuona.
Ila ulikuwa una mahusiano naye. Mm.
Kuna waigizaji tofauti tofauti, lakini ni mjasiriamali. So ni msichana mzuri ambaye ni wife material. Yeye pia naweza kusema. Kwa hivyo namfikiria sana kila ninapofikiri kwamba pengine naweza nikaoa mwezi wa 10, na yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanapita kichwani kwangu. She's beautiful. Lakini ndio hivyo, ndoa ni mipango ya Mungu.
Kwa hiyo mwezi wa 10 unaoa.
Mwezi wa 10 na ningependa kuoa mwezi, kama sio mwezi wa 10 huu, mwezi wa 10 ujao. Lakini anytime in October, because October to me is a very lucky month.
Kwa hiyo katika listi ya watu wako kuna Rose,
So kwa list hiyo.
kuna Sandy.
Sunday.
List hiyo.
Eh.
Nasema they are very beautiful.
Kwa sababu umesema mwezi wa 10.
Nasema wote I appreciate them, lakini mimi mke atakuwa ni exclusive.
Na huyo uliozaa naye?
Mke atakuwa exclusive. Nizale sijui kumuongelea kabisa. Ameolewa. Ameolewa. Aliolewa zamani kabla hata mimi sija nanili. Kwa hivyo mtoto alikuwa nyumbani, kwa hivyo nikaona ni vyema nimfuate. Kwa hivyo nikamfuata Tanga, nikarudi nimeendelea naye.
Sijakusikia muda kidogo. Vipi ule? Ah ah. Yeah, yeah. Ah ah. Hebu tuambie.
Nandy, Nandy Nandera. Yaani leo naongelea binadamu leo. Lakini Nandy bwana, nafurahi sana, sana kwanza kwa mafanikio ambayo ameyapata. Nandy naye nakubali kwamba nimekuwa naye kwenye mahusiano kwa muda.
Oh.
And nachoweza kusema ni kwamba ni msichana ambaye ana akili na ni msichana ambaye of course mimi nilikuwa naye karibu kipindi kile cha anaanza yuko kwenye zile techno nini sijui. Na niliona kwanza nilipokuwa nikimuona kutokea Nigeria, niliona ni msichana ambaye ana akili na ni msichana ambaye kama atawezeshwa ana uwezo mkubwa sana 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 sana. Na nimeshukuru kwamba hata alivyokuwa kule tulipanga baadhi ya vitu vingi na tukaongea kuhusiana na mipango yake ya ujasiriamali na nyimbo, na ninafurahi kwa hatua ambayo amefikia sasa hivi. Juzi nimemuona kwenye Coke Studio Africa, ni moja kati ya vitu ambavyo tulikuwa tunaongea na mpaka sasa hivi ni mtu ambaye tunawasiliana. Kwa hivyo she's very nice also, she's very beautiful, she's talented, she's dope, and mimi I respect Nandy na ni mmoja wa fan wake. Especially huo wimbo naupenda sana.
Kwa nini mmeachana?
Ha? Kuna kosa kwani? Unajua waandishi jamani. Kwani umeachana? Wewe unatakaje kwani? Ni msichana ambaye tumeona kwamba ni tuliona kwamba mahusiano pengine inaweza ikawa ni kitu ambacho kinaweza kikasababisha labda career kidogo zikapata shida na nini. Kwa hivyo akaona kama tukikimbia pamoja tunaweza tukachelewa kuliko kukimbia. Kwa hiyo nikamwambia ni sawa. Kwa hivyo yeye aliona kwamba akiwa single anaweza kufanya vizuri zaidi kwenye career yake, na kitu ambacho mimi nimekikubali kwamba ni kweli na nimethibitisha. Unajua sasa hivi ameenda amefika mbali sana, anaenda vizuri, lakini siko ubaya, tunaongea, we talk like anaenda, mimi nimeenda Marekani, nimemwambia, nimemletea perfume pia, na hata yeye ameenda Kenya juzi, ananiambia bwana, I'm in Nairobi, thank you very much for I appreciate you, ushauri na vitu vingine kama hivyo. So we are still good friend. Wimbo kabla hajatoa nasikiliza, okay, nice. So naongea naye vizuri, meneja yake naongea naye vizuri, yani
Kwa hiyo nataka kuniambia nyinyi mna unyamwezi huo, yani kwamba ile mpo mpo afu mara mkaambiana ah bana mimi nataka nikae mwenyewe. Haya poa, poa.
hii ni full tu. Tena yule ndio mmoja ambaye ni tofauti na Nicole, ni makubaliano tu.
Ni makubaliano bwana, mimi ninavyoona hapa, kwa sababu mimi nina wivu sana, ndugu mtangazaji, nina wivu kinoma yani. Kwa hivyo bibi wangu anacheza, mara anaguswa, mara studio, mara studio, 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 mara si unanielewa, mara marafiki washikaji, mara washikaji wanaimbaji na kwa hiyo simsimu nini, mara nimemzingua, mara nilikuwa naona kwamba kwenye nani zake na yale mambo ya stress za mahusiano pengine isingekuwa kitu nani, na mimi niliheshimu kwa sababu ile ni career na ya mtu, na nilikuja kuthibitisha kwamba ni kweli, kwa sababu nimeona baada ya kuachana amefly vizuri sana na ameenda vizuri sana, so I'm very glad and na namkubali sana na bado mimi ni fan wake mkubwa sana na we talk.
Okay, kwa hiyo kwa mazungumzo hayo unamaanisha kwamba hayakuwa makubaliano tu ya kikawaida, ila inawezekana kuna vitu viliwafanya mshindwane ikiwemo hiyo tabia zilizozungumza za kwako binafsi.
Ni makubaliano kwamba kutokana na haya, sababu lazima kuwa kuna yatokanayo kwamba kwa sababu hizi mimi nafikiri kwa why don't we do this and because kwa sababu sisi tungekutana tukiwa labda very strongest artist, you see, very strongest, tayari tumeshakuwa vizuri, tungeweza kufly tu na tukaenda vizuri, lakini yeye akiwa underground, mimi nikiwa pia underground kidogo, stress katika mapenzi inaweza ikazima kabisa ile ndoto, unajua, na inaweza ikabaki kwa sababu akifanikiwa, akishindwa kuwa mwanamuziki, akafanikiwa kuwa mke wangu, bado hajafanikiwa, kwa sababu tunataka ile ndoto, na tumeona watu wengi wanashindwa kutimiza ndoto kwa sababu ya wanaume au wanawake, na mwisho wa siku ndio mwanaume anamwacha, anaishoot ile ndoto na kumwacha, anamwacha. That's not fair. Kwa hivyo lazima tuhakikishe kwamba kila mtu anakuwa vile anavyotaka kuwa bila kitu kile kikwazo. Kwa hivyo hata wewe kama unaona kwamba boyfriend wako ama girlfriend wako anakuwa ni kikwazo, wewe uko huru kumwambia bwana, mimi nafikiri naomba ushuke kidogo ili nikipiga hivi nipige vizuri. Na mimi I respect Nandy, I respect her very much and she's very beautiful and she's talented. Ndio maana biashara zake anaenda vizuri, ana maduka kadhaa hapa mjini, ana kampuni yake ya Nandy African Printing na inafanya vizuri na anatoa hit songs, anafanya.